Tukiendelea na mazungumzo yetu na mchezaji wa Highland Park Abdi Banda, na sehemu ambayo tulikuwa tumefikia baada ya mlolongo maswali marefu ni kwamba tayari sasa yuko fiti katika kikosi chake kipya hiki, ikiwa ni timu yake ya pili hapa nchini Afrika Kusini. Tulitaka kujua kuhusiana sasa na changamoto kwamba yuko fiti na anachotakiwa kawaida unapokwenda kwenye timu mpya ni kugombea namba, kwa sababu namba haiwezi kugawiwa ukaambiwa tu bwana chukua hii namba sasa, sisi tunakuachia. Lakini Banda amefanya mazoezi, ametibiwa, amepona na sasa hivi sasa kinachotakiwa ni yeye kuwania namba ili aingie katika kikosi cha kwanza. Swali la kwanza kuhusiana na hii Banda, labda nini umekiona na unaona unatakiwa ufanye nini ili kupata nafasi ya kuingia katika kikosi cha kwanza cha timu ya Highland Park?
Kwanza kitu ambacho nimekutana nacho ni kigumu au kitu ambacho nimekutana nacho ni kigeni katika maisha yangu ni jinsi ya Highland Park timu ilivyo, wachezaji na changamoto ambazo zipo, kwa sababu Highland Park ina wachezaji wengi sana. Yaani nikikwambia kwa timu yetu ya Highland Park wachezaji ambao wapo tunafika wachezaji 40
Na wote wamesajiliwa.
na wote wamesajiliwa. Wachezaji 40 na wote wamesajiliwa na wote wana uwezo wa kucheza, kwa sababu ukija kwenye labda changamoto ambayo nimekutana nao mimi hapa Highland Park msimu uliopita haijauza mchezaji hata mmoja na hajaondoka hata mmoja.
Haijauzwa kwa sababu haitaki au haijauzwa kwa sababu hawakutafutwa na timu nyingine kununuliwa?
Hapana, nahisi labda ni wachezaji wenyewe, kwa sababu Highland Park nao kwa kuweza kuwazuia wachezaji wao na uwezo wa kuwazuia wachezaji wao kimaslahi kwa kila kitu. Kwa hiyo hawakuwaruhusu kuondoka, kwa sababu wenyewe malengo yao anakuambia sio timu ya msimu mmoja au miwili, au sio timu ya kuuza. Ni timu ambayo inataka ije ilete ushindani kwenye ligi ya South Africa. Na kama unavyoona, na ni kweli kwenye ligi sasa hivi wako kwenye nafasi ya 5 au ya 4, kwa hiyo analeta ushindani. Kwa hiyo changamoto ambayo nimekutana nao mimi hapa, kuja kwenye swala la position ambayo naicheza mimi, central defender, tuko mabeki kama 9.
Central defender. Yaani tisa wanaocheza central defender.
Central defender 9, yani tumaanisha ni 4 na 5.
Kwa maana yake kuna pair 4 plus 1.
Yani ondoa namba 2 na namba 3. Namba 4 na 5 tuko mabeki kama 9.
Kwa maana yake kuna pair 4 za mabeki wa kati, kwa maana ya double center half, mabeki wawili wawili, maana yake ni 4, pair 4 plus 1 ambayo ni wewe sasa.
Mabeki wa kati 4, 4 ni wewe. Kwa sasa piga hesabu mabeki 9 na unaikuta timu ambayo haijavurugika. Manake amgombanii namba, ila unagombania wewe kumuondoa yule ambaye umemkuta kwenye timu. Yaani tofauti, kuna kugombania namba na kugombania kumuondoa mtu ambaye umemkuta kwenye timu. Sasa hilo ndio changamoto ambayo nimekutana nayo hapa. Sasa inabidi ufight uwapunguze labda mpaka mbaki kwenye 4, ambao 4 labda unaweza kukuta labda naweza nikasafiri na timu kwanza kwenye 18. Ndio uanze, kwa sababu huwezi kupiga target ya kusema naingia nicheze. Lazima upige target ya kuwapushi mpaka labda mbaki 4 au 3. Inapomaanisha kwa mchezaji mpira ukishakuwa kwenye 18, manake tayari umeshaingia kwenye timu, inaweza kutokea lolote, kuna red card, kuna kuumia, kuna vyovyote. Lakini pia bado ukiingia hata kwenye 18 nafasi bado ni ngumu. Lakini mimi kweli niliamini na advantage ambayo nimekutana nayo mimi hapa ni center back ambaye anapiga mguu wa kushoto mwenyewe.
Kwa maana ya left footer.
Katika wale 9 wote, 8 wote wanapiga mguu wa kulia. Yaani mimi peke yangu napiga mguu wa kushoto.
Labda kwa faida mtazamaji, timu inapokuwa inapangwa kawaida, namba 5 anakuwa anakaa upande wa kushoto, hata kama atakuwa anacheza double, namba 4 anakaa kulia. Kwa hiyo anachokizungumzia Banda kwa maana ya kwamba yeye anakuwa kushoto na ana advantage, yeye ni left footer, lakini wale wengine 8 au kama ndio atakuwa ni 9 wote wanatumia mguu wa kulia.
Mguu wa kulia.
Sasa hii advantage unahisi itakusaidia vipi?
Na inanisaidia kwa sababu kipindi mimi ambapo nimeruhusiwa na daktari naanza kufanya mazoezi, ilikuwepo yani unafika hatua hadi mazoezini upate nafasi ya kucheza. Lakini ikafika hatua mpaka ikawa mazoezi nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ikafika hatua nikaa naingia hadi kwenye 18 wa kusafiri. Unajua mimi nimepona juzi tu mwezi wa 9. Nimefanya mazoezi na timu kuanzia mwezi wa 10, lakini nilipata bahati ya kucheza hata mechi moja ile na Sundown tukapoteza 1-0.
Ilikuwa ni ya michuano ya ligi.
Ni mechi ya ligi. Mechi ya ligi ya.
Kwa hiyo mechi tayari umecheza mechi moja.
Nimeshacheza, niliingia kipindi cha pili mechi ya ligi tulipoteza 1-0, lakini kuna baadhi ya mechi kama 4 5 nilikuwepo sababu sikupata bahati ya kuingia, nilikuwepo kwenye 18. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni jinsi gani naona kwamba zile changamoto japokuwa ni kubwa, lakini naanza kuzikabili kidogo kidogo, lakini siwezi kuamini kwamba tayari nimeshazishindwa, hapana.
Mechi ulioingia ilikuwa dhidi ya Okay, ambao ni vigogo hapa.
Sundown.
Na uliingia aliumia mtu, uliingia mtu alichoka, au ilikuwa ni mabadiliko tu ya kiufundi ya kocha?
No, ni mabadiliko tu ya kiufundi wa mwalimu. Kwa sababu mabadiliko tu mwalimu mwenyewe aliamua tu kusema kwamba sasa hivi tufanye labda aingie Banda, kuna kitu tumekiona kiko tushapoteza 1-0. Kwa hiyo ndio nilipata bahati ndani ya kukaa nje ndani ya miezi 9, nikaja nikapata bahati ya kuingia mechi na Sundown. Nikaona kweli nimeshaanza kurudi mchezoni, japokuwa sipati nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini nipo kwenye 18, inamaanisha kwamba muda wote nitapata nafasi ya kucheza.
Unafikiri labda unatakiwa ufanye vitu vipi au vingapi ili uweze kusqueeze kutoka kwenye hiyo 18 kuingia kwenye 11?
Kitu ambacho mpaka sasa hivi kinanipa wakati mgumu ni mfumo ambao anacheza Highland Park. Na ndio mfumo ambao unanifanya mpaka mimi sasa sipati nafasi ya kuingia kwenye timu moja kwa moja, kwa sababu mfumo ambao anaucheza na mimi mfumo ambao naucheza ni vitu viwili tofauti. Highland Park yani mfumo wanavyotaka wao, wanataka mtu yani hakuna sweeper. Na sisi kwenye mpira unajua sweeper ni mtu ambaye anabaki free, mtu wa mwisho. Sasa Highland Park wanataka umaki 1v1.
Kwa maana ya kwamba sasa
Yani Highland Park namba 9 wetu anamkaba center back wa timu ya timu pinzani. Mimi na mimi huku namkaba namba 9 au namba 10 wa timu pinzani. Kwa hiyo
kwa mabeki wawili wa katikati pale wote mnakuwa na watu.
kaba fullback wa pembeni anakaba, fullback wa pembeni anakaba, midfield zetu zinakaba. Kama hamna mtu abidi upush juu ukabe. Kwa hiyo Highland Park hawana sweeper. Sasa mimi mfumo wangu, mimi ni mtu wa kucheza, na Highland Park hawataki waanze kucheza nyuma. Wanapenda tuseme mimi naweza nikaita mpira labda wa Stoke City, mpira wa Stoke City labda wanapiga mbele, wanaokoa kwa kichwa, ndo tunaanza mashambulizi mbele. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinanifanya mpaka sasa hivi na struggle kucheza kutokana na ule sio mfumo wangu kabisa. Naweza nikacheza ndani ya dakika 10 kwa sababu nishasahau, naanza kucheza pasi ndogo ndogo. Mimi napenda sana tucheze. Sipendi tukimbize tu mpira, hapana. Kwa sasa mimi naamini kwamba ile ni football. Kwa football maana yake ni kuenjoy. Kwa sababu unapokuja swala la kupiga kama inanipa shida, ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi kinaniumiza.
Unafikiri itakuchukua muda gani? Kwa sababu kama mchezaji wewe ndio unatakiwa ufuate mfumo wa timu.
Ndio kama mchezaji natakiwa nifuate mfumo wa timu, lakini kuna muda mimi mwenyewe nipo sokoni pia. Je, ule mfumo wa timu utakuwa unanibeba mimi au unakuwa unaibeba timu? Kwa sababu kuna vitu viwili tofauti. Kuna kuisaidia timu na timu kukusaidia wewe. Yaani ule mfumo kwa mimi binafsi ni mfumo ambao sio mfumo wa soko langu mimi. Yaani kwamba Highland Park mimi wananisajili, wanajua type yangu ya uchezaji.
Kwa hiyo maana yake hata kocha mfano siku alivyokuingiza ulipata ugumu kiasi gani?
Ya nikupe mfano mechi ya Sundown, mwalimu aliingia akaniambia ni mkabe Sirino ile Uruguay. Na yule Uruguay unapomjua akai sehemu moja. Ni mtu ambaye unamuona yuko chini, yuko juu, yuko juu. Kwa hiyo mwalimu yule Uruguay akishuka chini, akaenda kichwani atakao mkabe kule. Sasa mpaka mimi namuuliza mwalimu, kwa sababu tunalinda goli letu liko nyuma huko. Mtu anaenda kule mbele unamfuata kule, manake unaacha goli ambalo unalilinda. Sasa kule hakuna madhara. Kwa sasa ni vitu ambavyo viwili. Kwa sasa mimi kwa imani yangu mimi nafanya mazoezi kwa nguvu, siondoke kwenye kiwango cha uchezaji, kwa sababu hata ukiangalia mabeki ambao sasa hivi mpira ambao wanaocheza hata Ulaya ambao kwenye form ni mpira kwa anaanza nyuma. Kwa hiyo unaposema mpira ambao unacheza nyuma ambao sasa hivi uko kwenye system, maana yake kesho na kesho kutwa utaondoka ile Park utasajili timu nyingine. Lakini ikiwa hauchezi mpira, kwa maana yake wewe una focus na kukaba. Sasa sidhani kama mtu akwambia nitumie clips zako utakuwa unamtumia kitu gani.
Lakini si mnakaba mnapokuwa mnashambuliwa. Inapofikia hatua labda nyinyi mna mpira, wewe unatakiwa ufanye nini?
Highland Park, kwanza nikwambie sifa ya Highland Park. Ni timu namba 1 South Africa kwa wachezaji wako strong kuliko timu nyingine yoyote.
Strong kwa maana ya fitness.
Fitness, yani hata mtazamaji anaweza akaenda hata Google angalie timu ambayo inaongoza kwa fitness South Africa ni Highland Park. Na Highland Park mazoezi yetu makubwa kabisa ni fitness. Yani ukija ukisema kwa timu ambayo ina, yani watu ambao wanakimbia uwanjani ni Highland Park. Hakuna timu yoyote South Africa. Ni timu ambayo wachezaji wanakimbia kutokana na mazoezi ambayo wanafanya ni ya speed. Kwa hiyo ni mazoezi ya kukaba. Kwa hiyo unaambua, yani ni mfano mzuri, unaambua yani mimi namkaba striker ndio mtu wangu. Unajua mazoezi ya man to man, yani ndio mtu wangu. Kwa hiyo ile striker mimi hata akienda chini kule, mimi nimfuate kule
Ikitokea ni amerudia mpira kwa fullback.
mpaka chini.
Wewe center half unatoka
Uende mpaka kule. Na kama mtazamaji hawezi kuamini, akae siku moja angalie mechi za Highland Park. Highland Park unaweza kutazama mechi moja kwa mkuta full back yuko upande wa kulia. Full back wa kushoto yuko upande wa kulia.
kwa sababu ule mchezo hapa inafanyika nini? Inafanyika labda ile swipe, kwa sababu kama akihamia kule maana atakuwa amepanda upande wa fullback wa kushoto. Yule wa kushoto naye anarudi huku au kule kuna baki wazi.
Yaani kitu ambacho hata timu sasa hivi zimeshatujulia South Africa ni kutuhamisha kwenye position, sababu mwalimu hataki kuswipe. Yaani kwamba umehama huku, huyu ni kashakuwa kwangu, kaja kwenye position yangu, mwalimu anataka uame naye. Kwa sababu wanachofanya wao sasa hivi, Serino, sababu wewe sina mkaba Serino center anakupeleka chini
Maana anamtoa center half kwenye position yake.
position yake. Kwa sasa ile ni mfumo ambao mimi kwa mimi kwa sababu nataka nimfuate mwalimu ni mfumo mzuri, lakini kwa faida yangu mimi hapa nahisi sio mzuri, kwa sababu nitaondoka nitamkaba Serino kule, hatacheza mpira wote, goli litafungwa huko, mtu jua atasema center iko wapi,
Ambayo ni kweli ni kawaida kwa sababu wewe ndio mlinzi wa mwisho.
wa mlinzi yo center iko wapi, utasema ndio alienda kumkaba labda fulani kule. Mtu atakuja kuuliza tunalinda wapi? Tunalinda hapa nyuma, goli lisifungwe. Wewe umefuata nini kule? Kwa hiyo umeona kwamba ni vitu vile tofauti. Yani utakuwa ni kwa mwalimu atatafuta mtu ambaye yule mtu alifunga ambaye akumkaba. Mimi nitakuwa sina lawama kwa sababu mimi sina mtu wangu yule ambaye yuko kule. Yule alifunga ni wa nani? Yaani kwa mwalimu mimi sina tatizo lolote.
Hauna tatizo. Kwa sababu umefuata mfumo.
Nimefuata mfumo wa mwalimu. Je, kwa mtu ambaye anatazama mpira au kwa agent ambaye anakuja kutazama mpira anatafuta center back, anakuta center back uko kule afu goli limefungwa huko. Kwa hiyo inakuwa ni mfumo ambao sasa mimi kwa upande wangu hiyo ni changamoto ambayo inamfanya mpaka sasa sipate nafasi ya kucheza, kwa sababu mimi hata kusangia kwenye mazoezi naweza nikaambiwa nikae kwa timu inayoanza, labda mechi ya Jumamosi timu inayoanza, lakini ikifika Alhamisi tu nahamishwa kutokana kwamba mimi nacheza sana pasi na napenda nicheze,
Kwa maana unacheza pasi pia unafuata position.
nafuata position. Kwa sasa mwalimu sometime ile ndio inakuwa kwamba afati maelekezo yangu. Sasa mimi nikiafia maelekezo yake kwamba naweza nikiyafuata, lakini mbona kwa kwangu mimi ana yani atakuja atani cost. Kwa sababu ukiangalia kama mechi na niko mfano mechi na Sundown nimeingia dakika 20 za mwisho, lakini mimi nimegusa mpira mara moja.
Kwa nini?
Sina kaba. Yanamkaba mtu wangu. Yaani mpira unacheza huku, yule mtu akienda kule mimi namfuata yule mtu kule. Akiondoka huku na mimi namkaba huku. Akija huku nimegusa mpira mara moja wa kichwa. Ndio dakika 20. Kwa hiyo nikikwambia leo katazama yule mechi nimecheza, utaniambia kweli nilicheza ulikopo naenda kukaba.
Sasa kwa mfumo huu Banda, una future yako wewe ndani ya Highlands unaionaje?
Mimi na imani kwa sababu mfumo tunacheza unaweza kuja ukabadilika. Siwezi kukata tamaa mapema. Unaweza kuja ukabadilika kwa sababu mwalimu anaweza akaona kwamba kwa sababu kabisa sasa tunapata sana matokeo mabaya, sababu timu zinatujulia kama sisi tunakaba sana. Kwa hiyo labda anaweza akabadilisha mfumo ukawa ni favor mimi. Au kama watabadilisha mfumo basi mimi target yangu kwamba mwezi wa 5 au wa 6 nitaomba niondoke kwa mkopo nikatafuta timu ambayo inacheza.
Ili uweze kuwa katika ile hali ambayo unaona wewe inaku ya
Inanifaa mimi kucheza, inanifavor mimi ambavyo nahitaji mimi kucheza. Kwa hiyo ndio nimepanga hivyo kwa sababu sasa bado ni mapema. Kwa hiyo nimepanga mwezi wa 5 ligi ikiisha nitawaomba niende kwa mkopo. Sasa mimi nitawaambia bana mfumo au ni favor mimi
au umekushinda.
na umenishinda, kwa nitaomba niende kwa mkopo, ndio kitu ambacho lakini kama atabadilisha itanifavor mimi kwa sababu mpira wa kucheza ndio nahitaji.
Okay, huyo ni Abdi Banda akielezea sasa kuhusiana na maisha yake ndani ya Highlands Park, timu yake mpya hii, na amekuwa mkweli, ameelezea kuhusiana na mfumo na kadhalika na namna mambo yanavyokwenda na nini ambacho anaamini yeye, kwa sababu unajua kwa wachezaji unapotoka nje ya nyumbani kuna vitu unajifunza na unapata nafasi pia ya kubadilika, kwa maana ya ukimsikiliza Banda anachozungumza, anazungumza kwa maana anakuwa wazi na mkweli na jinsi anavyojisikia, lakini pia mchezaji ambaye yuko professional anakuwa anawaza pia na yeye nini atakipata, kwa sababu wakati anaisaidia timu nini na yeye ambacho anafanikiwa au nini na yeye ambacho anakipata kwa maana ya future yake kama mchezaji.